Naomba nitambue pia uwepo wa Bwana Nasib Abdul. Unacheka nini sasa? Si usalimie kwanza wabunge.
Ona mpaka nasahau kusalimia,
Salimia. Mnanyanyuka wote. Sasa mnataka kufanyaje?
tusalimiane kwa miguu.
Salimieni kwa kupunga mikono. Mwanze kugonga miguu. Mnafikiri ni studio hapa? Huyo si diwani kabisa huyo. Mbona asimami kusalimia?
Salimia Mkubwa Fella.
Apunge mkono. Namna hiyo. Wabunge pigeni makofi sasa na nyie.
Hey yo, piga makofi, piga makofi.
Asanteni. Karibuni sana. Na kabla hatujasikiliza changamoto zenu, nafikiri mnamuona Rais wetu Samia Suluhu Hassan anavyopambana kutangaza utalii wa taifa letu kwa kupitia hiyo Royal Tour. Nyie kama wasanii mmejaribu kusapoti utalii wa taifa letu hata kwa kujaribu kutembelea vivutio kadhaa? Diamond?
Nimetembea tembea bara na visiwani,
Safi sana. Na tunahitaji wasanii ndio muwe kipaumbele kwenye kulisapoti hili. Na hata mkitoka hapa mnaweza mkapanga kwenda kwenye vivutio vingine.
Twende Zanzibari kwenye marashi karafuu.
Yes, Zanzibar. Kwa hiyo natumaini mtaunga mkono jitihada za serikali. Lakini pia nimeambiwa kwamba mna changamoto zenu ambazo mnahitaji serikali iwasikilize, iwasaidie. Mnaiomba nini serikali?
Naiomba serikali.
Iwape nini?
everything cars and mansion you want oh.
Sawa sawa, iwagawie magari, majumba. Lakini wewe si una nyumba yako Madale?
Ile nyumbani ya mama, hivyo usiwaze Madale.
Okay. Kingine ambacho hauna ungehitaji serikali kusaidie?
Sina godoro, sina kitanda,
Oh my God.
Hadi leo. Kwani serikali siliweka utaratibu wa wasanii kugaiwa mirabaha? Wewe huwa haupati?
bati waga sina,
Ni haki yenu, sio swala la bahati. Wewe kwa nini hawakupi?
hawataki niendelee.
Hii nafikiri Wizara ya Elimu italifanyia kazi. Na wewe
Naumwa, nina maradhi,
unaumwa. Sasa unataka
nipelekeni hospitalini.
serikali tena ndio ikupeleke hospitali? Una tatizo gani kubwa ambalo mpaka serikali iingilie kati? Ni moyo au kansa?
Naisi ukicha nusu taira uchizi,
Uchizi.
Oh my God.
Maki hapo kwanza ncheke.
Diamond, naomba mkitoka hapa mkamwache mwenzenu Milembe. Mnakujaje na chizi bungeni? Na wewe
Hali mbaya, sina godoro
hauna godoro. Waziri wa Ardhi, naomba kwenye ile stoki ya magodoro kwa ajili ya hospitali utenge walau godoro 10 kwa ajili ya wasanii. Kingine,
na kativi kangu kana waka kuzima,
kwa hiyo yani hiyo inahusiana vipi na serikali? Unataka serikali ikupe TV mpya au ikutafutie fundi?
fundi haswa amekithiri,
Yani serikali iache kushughulikia miradi mikubwa, ianze kuhangaika kutafuta mafundi wa TV. Na wewe
sina hata kiwanja bado,
kiwanja, angalau mfanye uwekezaji. Sisi kama serikali hatuhitaji kusikiliza hizo shida zenu ndogo ndogo, sijui sina godoro, sijui mara TV mbovu. Hapana. Huyu ameongea, hebu waambie serikali tunataka nini?
wanataka mikakati
Mikakati. Leta mikakati, leta mipango, ndio serikali ikusapoti. Diamond, una mpango gani?
Na mpango kwa Dar es Salaam, nataka niende mbali, ni Dar es Salaam joto,
Kwa nini? Okay. Sasa serikali unataka ifanyaje hapo? Naongea na nyie mko bize mnafanya hivi. Ndo nini?
picha twazi twanga kisera,
Za nini? Si mnaongea na waheshimiwa hapa. Na wewe?
napata picha safi
Hebu wote weka simu mfukoni. Hata kama ndo mara ya kwanza mnaingia bungeni, sio muda wote sasa ndo muwe bize na picha. Kwanza mna masimu ya gharama kuliko wabunge, mnavaa nguo za gharama, mnaendekeza starehe.
na ujana ukiendekeza starehe.
Hauwezi kufanya maendeleo
na pombe starehe ni vitu vya kupita.
kabisa. Muwe na vipaumbele ambavyo vina faida pia kwa serikali.
Sasa sisi tumesikiliza maombi yenu kama serikali, na naomba mbunge mmoja asimame ampe majibu Bwana Diamond pamoja na timu yake juu ya maombi yao.
Hakuna kitu utapata, utangoja kaskari wa zamu.
Asante. Kazi iendelee. Jamani, ndo kwanza tuko subscribers 200,000 sijui na ngapi. Twendeni jamani, tukimbie kimbie hadi hata 300,000, 500,000, milioni.
Call me murderer.